Mlaponi Media.
Kwanza mimi nikushukuru mwandishi wa habari kuja hapa nyumbani, kuja kutaka kunihoji. Mimi nasema kura tumemaliza jana. Jana ndio tulikuwa tunapiga kura za maoni na matokeo ndio kama yale mlioyaona. Lakini nashangaa yani mshindi mwenzangu aliyoshinda anatuma vijana, na sio kutuma vijana, especially kwamba watu walikuwepo toka huko nyuma miaka yote toka 2021 mpaka kufikia leo. Wale vijana walikuwa wamewaandaa kwa ajili ya kunitukana mimi kwenye mitandao tu, lakini kwa bahati nzuri hamna siku nimewajibu, nimekuwa mtulivu na nimekuwa mpole. Lakini nimpe tu angalizo kwamba kura za maoni tumeshamaliza, aache kunitukana kwenye mitandao. Lakini la pili, aache kutengeneza genge. Lile genge analotembea naye, yeye ana genge dogo sana, lakini aangalie kwamba CCM ina kanuni zake. CCM ina kanuni zake. Jana wametembea usiku kucha wakiweka hizi public address, na wamekuja mpaka nyumbani kwangu mimi, wamekuja hapa kupiga mageti, wanapiga mawe, wanatukana na vipaza sauti. Hatujawahi kuona mji huu. Watu wanashangaa mji, watu wanashangaa, wanasema hiki ni kitu gani? Sisi wana Mtwara ni wastaarabu sana, na nimuombe Bwana Joel, ninamuomba sana afike mahala awe mstaarabu, kwa sababu hizo ni kura za maoni. Inawezekana likarudi jina lake, likarudi la mtu mwingine yoyote. Sisi tunahitajika mtu yoyote atakirudishwa jina, tuungane. Lakini hiki anachokifanya kitamletea shida kwenye jimbo la Mtwara mjini. Tunajua yeye ni mwanaharakati, lakini Chama cha Mapinduzi kina kanuni, kina sheria zake na kina katiba. Haya anayoyafanya hatujawahi. Mimi nimekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi, sijawahi kuona hata siku moja kwamba leo mtu anashinda kwenye kura za maoni anaandaa watu maandamano, unatumia. Sasa leo anatumia gharama kubwa kukodi mapikipiki, kufanya vitu gani? Haya yote ya kazi gani? Aache mamlaka ifanye kazi yake. Na kama kuna mtu anamdanganya, umesikia bwana, hamtakii mema. Kwa sababu leo ndio jina lake linawezekana likateuliwa, lakini hao unaanza kuwatukana sasa hivi. Umeelewa bwana? Wewe kila kukicha unawatukana, mimi ndo ananitegemea kwamba niwe msaada kwake. Na yeye hana watu. Na narudia tena hili, mwandishi wa habari, hana watu. Lakini the way nataka nimwambie, sina shida na yeye Joel, mwambieni Joel aache kunitukana na aache kupeleka watu mtaani wanatukana wana CCM, wanavunjia adabu wazee kila kona. Kwa hiyo hii biashara haiachi.
Mlaponi Media.